Yesu asifiwe. Amina. Kwa niaba ya wazazi wenzangu, nimefurahi kuwaona, Mungu awabariki. Napenda kuwashukuru walimu kwa kutulelea watoto wetu, maana toka form 1 mpaka sasa wamefika form 6, ni nyie muda mwingi mnakuwa nao. Mungu awabariki walimu, Mungu awabariki kwa malezi. Watoto wakirudi nyumbani huwa tunauliza mnaishije, nini kinaendelea? Kwa kweli wanatueleza vitu vizuri, mioyo yetu inabarikiwa. Mungu awabariki walimu. Watoto wangu form 6, Mungu awabariki kwa hapa mlipofikia. Kwa kweli wazazi wenu tuna furaha sana sana sana. Mmesoma, mmefika form 6, tumewasomesha shule nzuri kwa gharama kubwa, kwa sababu tunawapenda. Mtatoka hapa mtaenda vyuo tofauti tofauti. Kule hamtakuwa muda mwingi na wazazi wala walimu wa kuangalia kama hapa wanapoangalia God's Bridge. Ninaomba watoto wangu, ili igizo lililokuwepo hapa limefundisha kitu kikubwa sana. Nadhani na nyewe mmeelewa, yaani ni kitu kikubwa sana huko duniani huko. Mkimwacha Mungu, yaani kwa kila mnachofanya mumtangulize Mungu kwanza. Mkimtanguliza Mungu mambo yenu yataenda sawa. Kuna rushwa za ngono, yaani kuna rushwa za kila namna. Mwalimu atakwambia hapa, nina binti yangu yuko chuo, anakwambia hapa hujafanya vizuri, nitafute. Yaani usikubali. Ukifika pale kuna makundi ya kila namna. Pambana wewe kama wewe, mtangulize Mungu kwa kila jambo. Usiige makundi ambayo hayafai. Mkiyashika mliyofundishwa hapa, mkamtanguliza Mungu kwa kila jambo, huko mnakoenda mtafanya vizuri. Msipomtanguliza Mungu na mkakengeuka mkafanya uovu, mwisho wa siku mtaona kama mwalimu nani amesema hapa, ehe, mwalimu na dada yake. Umeona mwisho wao unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo wanangu, Mungu awabariki, awatangulie kwenye mitihani yenu. Sisi kama wazazi wenu tunawaombea.